Alright, Swahili Villa Online TV pamoja na American News tukiwa na Charming nyuma kamera, mzee Kasimu mwenyewe tuko mbele ya studio Charming TV Online. Mimi ni Mswahili fulani, niko hapa na fundi ambaye atajieleza ufundi wake na atajieleza kwa nini akawa fundi. Twende pamoja mwanangu, habari ya saizi ndugu yangu, mnaendeleaje?
Salama. Ah, tunashukuru Mungu.
Tuelezee yani kwamba fani yako ambayo unafanya sasa hivi na hii ambayo kipaji ambacho Mungu amekupa sasa hivi ambapo unapata msukumo wa kupata riziki. Kwanza waelezee wewe ni nani na unafanya nini hapa ndani ya mtaa wa Uweje?
Yaani bwana, mimi naitwa Tika.
Ndio.
Fundi Tika, nimezoeleka katika jina la Tika.
Ndio.
Mimi ni fundi viatu hapa.
Ndio Tika.
Magomeni Mapipa.
Ndio.
Yaani ninatafuta riziki kwa sababu nimeona siwezi kuiba, nikaona nijiajiri nipate riziki.
Ndio. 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 Ndio.
Japo maisha ni magumu, lakini napambana.
Ndio. Ndio.
Napata riziki halali ambayo simwibii mtu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana niko hapa.
Ulianzianziaje na ukajihisi kwamba mimi dai bwana nimeanza kujua kushona viatu?
Nianza nina muda kidogo, nina muda na kama miaka 4 nafanya hii kazi, lakini nilianzia ng'ambo kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadaye nimekwenda nikaona nibadilishe upepo, nikabidi nihamie huku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi unavyoona niko hapa.
Ndio.
Lakini kazi toka nimeianza nina miaka 4.
Ni wateja gani ambao sana unawapata? Ni kwenye viatu gani? Wa kiume, wa kike?
Yaani mimi bwana nawapata wateja wa jinsia zote, wa kike, wa kiume, watoto, wakubwa, wazee, wote nawapata.
Ndio. Hilo nalo neno, eh? Ndio, ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi kidogo biashara imekuwa ina lose kidogo, sio nzuri.
Ndio. Ndio.
Lakini najua ndio mambo, ndio biashara.
Ndio. Ndio biashara. Okay.
Biashara kuna kupata, kuna kukosa, lakini inabidi tukomae hivyo hivyo.
Ndio. Sawa. Na umesema biashara kwamba sasa hivi imeshuka.
Ndio maana tuko hapa.
Ni nini acha unachokiona kwamba kwa nini biashara ishuke au kitu gani kilichofanya mpaka biashara iporomoke kwako?
Yaani mimi ninachokiona ni kwamba ndio hali ya sasa hivi, unaona toka umekuja ugonjwa wa corona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi sio biashara yangu tu, biashara nyingi zimeyumba, zimeporomoka kutokana na ugonjwa hili la corona ile.
Ndio. Zimeporomoka. Ndio. COVID-19.
Naona hicho ndio kitu haswa kinachoathiri biashara zangu kutokana na gonjwa la kisasa hili.
Ndio. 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 Na je, wateja unawapata ni wa hapa hapa mitaani au kuna wateja wengine unapata ambao nje ya mtaa ambao unafanya?
Wateja naowapata ni wateja ni hapa hapa mtaani.
Ndio.
Lakini kuna wengine wanatoka ng'ambo kule wanakuja huku.
Ndio.
Unaona? Kuna wengine wanatoka sijui wapi huko nyuma huko mbali mbali kidogo wanakuja hapa kutokana wamenizoea.
Ndio. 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 Na kwa siku unaweza ukashona viatu ukapata tenda ya watu wangapi yani?
Inategemea. Kuna siku naweza nikashona hata pia 6, kuna siku naweza nikashona pia 4.
Ndio. Ndio.
Unaona inategemea.
Ndio.
Sio kwamba kila siku ndo natengeneza pea nyingi, inategemea.
Ndio.
Kuna siku kweli biashara inachanganya, naweza nikapata pea 6, kuna siku naweza nikapata pea 4, na kuna siku nikapata 1.
Ndio. Ndio. Pesa.
Kwa hiyo ndio ilivyo.
Na bei ambayo viatu unashona labda kuna specific bei au kuna bei tofauti?
Bei tofauti. Mfano kama ndala shilingi 500, nashona 500.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hata mtu akija wa 300 simwachi, namshonea pia msaada.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kuzungusha kiatu uzi.
Ndio, ndio.
Kuzungusha shilingi 2000.
Kiatu kizima maana kupigia nyuzi.
Kiatu kizima kupiga nyuzi kukizungusha shilingi 2000.
Ndio. Shilingi 2000. Ndio.
Unaona bwana, hakuna kuweka badilisha soli.
Ndio.
Kubadilisha soli mimi nabadilisha shilingi 8,000, 7,000.
Yaani unaweza yaani kiatu kikitoka kama hichi changu hichi, yote unabadilisha.
Soli ya chini hapa hii natoa hii naweka nyingine.
Na mtu hajui kama kimetolewa.
Na mtu hajui kama kimenini.
Bwana wewe. Kwa hiyo inakuwa kiasi gani yani?
Unaona tuseme 10,000 kuweka nyingine, kutoa hii kuweka nyingine.
10,000. Soli nyingine. Yaani ya kwako wewe mwenyewe anakuja na soli yake.
Ya kwangu mwenyewe wewe unanipa hela.
Ndio. Wewe unaenda kumtafutia.
Ukishanipa hela mimi nakwenda kuchukua, nakuja na kuwekea, ila nakupangia muda.
Ndio. Ndio.
Mfano kama umekuja saa hizi, naweza nikakwambia bwana njoo saa 10.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Saa 10 ukija unakuta tayari nimeshakurekebishia na kukabidhi kiatu chako.
Ndio. Na kuosha kiatu kama hichi
Kuosha kiatu kama hiki 1000.
1000. Ndio. Okay.
Nakipiga soap soap nini fresh maji wapi.
Ndio.
Nikauka. Nakupa kama muda wa saa moja hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Nakwambia nenda Zunguka baadaye kazunguke, baadaye lisali moja njoo.
Ukazunguka. Ndio. Okay.
Ukija unakuta fresh.
Sasa. Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tunaye Charming Online TV vile vile, tupo hapa na mzee wetu, ndugu yetu, yani kama jamaa yetu mzee Tika mwenyewe ambaye yuko hapa kwa muda miaka kama 4 anashona viatu.
Miaka 4.
Yeye ni mmoja katika wataalamu ambao wa kupiga nyuzi sana. Unajua hakuna katika ulimwengu mzima, vijana, watoto, wazee, hakuna mtu ambaye anasota bila viatu. Viatu ndo mpango mzima. Unajua mtu akiwa na viatu ndio anajiona kama amepata gari fulani vile, kwa sababu viatu vinaweka msukumo sana wa kuweza kutembea na kukufanya safari yako iende. Nini umuhimu wa viatu babu? Wewe ndio mshona viatu.
Umuhimu wa viatu bwana, inamsaidia mtu katika kutembea.
Ndio.
Unajua katika kutembea unaweza ukakuta sehemu zingine mfano kuna mawe au miba, unaweza ukakanyaga miba au ukakanyaga mawe
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
na ikaweza kuathiri kwenye nyayo zako.
Ndio, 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 ndio.
Lakini ukivaa kiatu kinakuprotect chini kwenye miguu ili zile nyayo zako zisiweze kuathirika.
Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ndio umuhimu wa kiatu. Ina maana unakusaidia wewe ili usiweze kupata madhara.
Kupata madhara.
Nyayo zako zisiweze kupata madhara.
Ndio, ndio. Kwa nini watu wakiwa na viatu vizuri wanakuwa wanabadilika? Wanakuwa kama vile yani mpaka nyendo zinabadilika kama mtu akiwa na kiatu yani.
Kiatu kinambadilisha mtu, inategemeana na kiatu gani umekivaa.
Ndio.
Mfano unaweza ukavaa buti, umeona bwana, buti inakwendana na jinsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukivaa suruali ya jinsi, ukivaa buti unaonekana ile mtu wa kisasa zaidi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Umeona bwana Hakuna hivi viatu vingine vya kawaida hivi, mfano moka, mokasi sijui nini.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Vile ni viatu vinakuweka wewe heshima, vinakupa heshima fulani.
Uko na viatu.
Ukiwa na viatu unaonekana mtu mwenye heshima fulani nini.
Sasa. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaenda ofisi wote watu wakakupokea ukaonekana mtu mwenye thamani fulani.
Ndio. Ndio. Sasa. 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 Kwa sababu gani watu wanashindwa kumiliki pia 3 mpaka 6 au pia 4? Utamwona mtu katika maisha yake huwa na pia 2 tu au 3. Hiyo ni kweli?
Hiyo inategemea. Kuna watu wengine uwezo wa kumiliki pea 3 4 wanashindwa kutokana na umaskini, hali ngumu ya maisha.
Ndio. Ndio.
Uwezo wake labda ni pea moja, na mwingine uwezo wa kununua buti hana.
Ndio. Ndio.
Yaani sana sana kijitahidi sana anavaa ni sendo, labda ndala.
Ndio. Ndio.
Unaona bwana ndio uwezo wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo uwezo wa kuvaa buti yeye hana.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio kama hapendi, anapenda, ila isipokuwa uwezo ndio hana wa kununua lile buti.
Uwezo hana. Kwa maana mtu hapa, kwa mtu ambaye wa hali ya chini kama mtu wa Uweje hapa ambaye anaishi hapa Uweje, na mtu ambaye hali zetu au hali zetu tulizokuwa nazo, mtu anamiliki kama viatu vingapi?
Ndio. Aha. Wapo wanamiliki hata pea 4, pea 3, inategemeana na nafasi ya mtu alionayo.
Ndio. Ndio. Ndio, sasa sasa sasa.
Kipato chake labda kizuri nini.
Sasa. Ndio.
Wapo wanamiliki pea 4 hata 5 ngapi, kutokana na uwezo wake alionao.
Uwezo wake alionao.
Na kuna wengine 2, 1, ndio kipato, ndio uwezo wake ulikofikia pale.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Unaona bwana.
Ndio, ndio.
Na kuna mwingine hawezi kabisa kuvaa buti.
Ndio.
Yeye anavaa ni yebo yebo, labda ndala, ndio uwezo wake ulikofikia hapo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini anatamani avae buti, lakini hana, kutokana na uwezo wake duni maisha.
Hana. Unakuwa duni. Sasa sawa.
Umeona bwana.
Sasa. Na hii inatokezea sana katika hali ambazo watu wanapenda sana viatu.
Watu wanapenda viatu.
Watu mpaka inafika kwa nini inafika mpaka watu wanakuwa wanaingia nyumba za ibada wanakuwa wanaiba viatu yani.
Aha. Ule wizi unasababishwa na niseme ni tamaa ya mtu kutaka kuchukua kitu.
Ndio, ya mtu kutaka kuchukua viatu. Ndio.
Umeona bwana, wengine ndio kama ulivyosema, inawezekana na hali ngumu ya maisha, mtu unaona sina hela ya kula na nini, nitafanya nini?
Ndio. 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 Ndio.
Ngoja niende masjidi nikaibe viatu.
Ndio.
Unaona bwana, sasa utaiba, lakini za mwizi 40.
Ndio. Za mwizi 40. Ndio.
Zile 40 zikifika, siku hiyo umesema ngoja nikaibe, umekwenda pale umeiba, ndio umekamatwa.
Uta matwa.
Baada ya kukamatwa sasa ndio unapigwa mkongoto.
Ndio.
Unaona bwana, unapigwa. Sasa ole wako upate bahati watu Waingilie kati, bwana mwacheni bwana hivi na hivi.
Ndio.
Lakini kuna wengine wanafikia hatua wanapigwa mpaka wanapoteza maisha kutokana na tamaa wanazozifanya.
Sawa sawa. Tamaa za ambavyo wanaweza kufanya. Sasa katika historia yetu sisi, mimi mmoja ambapo nimeibua viatu ambavyo waliingia ndani watu wakaiba kiatu, wakasomba viatu na wakachukua.
Ndio,
Lakini baada ya kuambia kwamba kiatu ambacho kimechukuliwa na watu wakanisaidia sana katika upekuzi, lakini hakijafanikiwa kukiona.
ndio,
Hii ni mambo ambayo kwamba ni kwamba watu wanakuwa kila mmoja anapenda kiatu na kila mmoja anapenda avae apendeze, kwa sababu kiatu ni kinampa mtu msukumo mkubwa sana wa kutafuta maisha.
ndio, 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 ndio,
Na unapokuwa na kiatu ambao kama raba, buti, unahisi kama una msukumo mkubwa wa kuweza kutembea sehemu fulani na ukafika.
ndio,
Na vile vile inakuwa ni kama vile design ambayo unaonekana unaweza ukachuchumaa, unaweza ukenda, unaweza ukafanya hivi, unafahamu? Lakini all in all sisi tuko hapa kwa sababu ya talent ambayo ulikuwa nayo, kipaji ambacho ulichukua nacho.
kipaji, ndio, ndio, ndio.
Tuko hapa na wewe mwenyewe jinsi unavyojitahidi, ambapo uko hapa kuanzia saa asubuhi, tuseme saa 4 asubuhi mpaka saa 12 ili kutafuta wateja na kutafuta riziki.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa, sawa, sawa. Riski, ndio.
Sasa kwa wale wateja wako, wale ambao wanakuangalia sasa hivi katika video yetu Swahili Villa Online TV, American Swahili News pamoja na Charming Online TV hapa ndani ya Uweje, Mapipa, Magomeni, unawaambia nini?
Ndio, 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 ndio. Mimi nawaambia wajitokeze watu kama wakuweza kunisaidia wanisaidie. Kwa sababu mimi nataka nijiendeleze zaidi.
Hapo sasa.
Ikiwezekana nipige hatua zaidi.
Ndio.
Nikuze, nifanye niwe na msingi mkubwa, ni japo niuze hata biashara ndogo ndogo kama viatu nini.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yaani nikuze biashara.
Ndio.
Unaona bwana, nikuze biashara.
Ndio. Ndio.
Ningeshukuru sana kama wangetokea watu kuja kunipa company, kunisapoti, kunipa company ili niweze kukuza biashara, ili na mimi niwe nipige hatua zaidi.
Ndio. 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 Yaani nipige hatua zaidi. Niko na Mzee Tika hapa. Mzee Tika ni mmoja kati ambao wajasiriamali ambao wadogo wadogo wanajitahidi sana kukuza katika biashara zao. Sijajuana naye leo, sijajuana naye mwaka jana wala mwaka juzi. Mzee Tika namjua long time hapa, yani long time ndani ya Uweje.
Ndiyo. Ndiyo. Yeah, yeah.
Tulikuwa pamoja na Mzee Shori pale, unajua tuko naye na washikaji wengine hapa, lakini wanampa support kwenye company ya kuweza kutengeneza hivyo viatu.
Yeah, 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 yeah. Yeah. Yeah.
Mzee, nashukuru sana. Labda kwa wale ambao wanataka kukusaidia watakupata vipi? Labda una namba za simu, uko online, vipi wataweza kukusaidia kwa wale ambao wanasema da, bwana, nimeona interview yako Mzee Tito kwa Mswahili fulani, sasa mimi nataka nikusaidie kwa mtaji kidogo, yani ungependa usaidiwe nini, na weka namba yako.
Ndiyo. Mimi bwana, mimi nipo kila siku hapa kwa sababu sasa hivi nilikuwa na simu lakini imeibiwa, lakini na mpango wa kununua simu nyingine.
Hey. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini yoyote anayetaka kunisaidia napatikana Kasimu.
Labda Mzee Kasimu weke namba yake.
Amuone mtu anaitwa Kasimu hapa.
Ndio.
Unaona bwana, huyu akimuona Kasimu ina maana Kasimu anani, yaani akimpata Kasimu ndo kanipata mimi.
Ndio. Ndio.
Unaona bwana, au Mswahili fulani.
Amoni. Ndio. Sasa amekupata wewe.
Akiwapata hao pia ni amenipata mimi.
Na kitu gani ambacho ungepata kusaidia ukakuza biashara yako yani? Ni kitu gani chingine? Kwa sababu wewe ni mmoja ambaye una tools mbili tu lakini unashona viatu. Una shindano na una kisu ambacho unapasua.
Ndio. Na kisu.
Na chingine kitu gani?
Ni kishindano na visu na mkasi hapa.
Ndio. Mkasi.
Mkasi, na nyuzi na rangi pia napiga polish
Ndio. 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 Ni tools. Na tools tunakwambia tools.
tu.
Tools ni vifaa ambavyo ulivyokuwa navyo, ni vifaa vingapi?
Ndio. Tuzi hapa nina kisu ambacho ndio hiki, na shindano ambayo ndio hii hapo, ndio hizi hapa,
Una kisu ambacho ndio hicho, una shindano. Nataka nizione tools. Hizi hapa mshikaji ndo anapigia hela hizi ambazo ukiziona na kisu, nionyeshe kisu chako kwanza.
Na kisu hiki hapa,
Ana kisu cha hapa na nionyeshe chingine tools ama mkasi.
Mkasi huu hapa.
Na mkasi. Yaani hizi mzee ndo unaweza kuamini kwamba kwa mtu ambaye anajitahidi au vipi bwana, kwa mtu ambaye ana akili anayeweza kutaka kumsaidia, hivi ni vifaa ambavyo unaweza kuangalia kutia hela ambazo unaweza.
Mkasi.
Hizi hapa tools ni tatu tu hizi. Naona. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatuangalia Swahili Villa Online TV, tunaye Mzee Tika hapa.
Ndio, ndio. Tika.
Kama ninavyokuambia ni kwamba sisi hatumjui saa hizi, tunamjua zamani, na yeye mzee ambaye anatushonea viatu vyetu zamani sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama mna msaada mnaweza kumsaidia, kama unavyosema kwamba mampate Kasimu. Kasimu namba yako ngapi? Unaweza kutajia Kasimu namba yako?
0712 40 80 00.
0712 40 80 00. Kwa hiyo anaweza kumpata Mzee Tito hapa, lakini na sisi tuko willing kukusaidia kwa hali na mali, lakini na hii moja ambayo atakuona ataweza kukusaidia Mzee Tito, na utatoka baada ya kisanduku kidogo hapa Tunakuona una sanduku kubwa na baada ya vijikasi hivi uona zinaweza kukata za mashine zile.
Kubwa na za mashine zile.
Kwa hiyo tunaomba tu kwa wale ambao unajua mabaharia wako wingi tu waliotoka ndani ya mtaa Uweje hapa Mapipa, nafikiri wanamuelewa mzee Tika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ningewaomba tu kwa mzee Mswahili fulani nikiwa hapa Magomeni Mapipa, unawaambiaje kwa Swahili Villa Online TV yani?
Yaani hakuna kitu kilichofaidika kama hii siku ya leo hii, mfano kama leo hii kuweza kunitambulisha mimi duniani, nijulikane, nionekane.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kweli mimi nakusupport, nakuunga mkono sana.
Sio. Nashukuru sana.
Nakupa big up, nashukuru sana kwa msaada wako wa kujitolea kuweza kunifanya mimi nionekane duniani.
Ndio. Sasa. Ndio. Ulimwengu ili tupate kusaidiana. Hii ni connection yani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sisi tunataka ni watu ambao wale watu waweze kukusaidia chochote, kuhelp yani.
kuni help.
Kizungu anasema. Sasa kwa hiyo bwana, nashukuru sana Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Nyuma kamera tunaye Kasim Kibuda pamoja na studio yake ya Charming Online TV. Hatuna budi kuwashukuru sana na tunatakia kila la heri. Swahili Villa Online TV, Swahili fulani, vacation baby. Hi, Mapipa.